Wandugu wapenzi, tunakuja na ile document sasa ambayo tulisema inaitwa La République Démocratique du Congo et les 4K. Hizo 4K maana yake K ya kwanza ni Laurent Désiré Kabila, kisha Professeur Julius Kambarage Nyerere, kisha General Paul Kagame, kisha Yoweri Kaguta Museveni. Depuis Kigali pour Kinshasa, maana yake mambo yote yalianzia Kigali kwenda Kinshasa. Basi tunaenda, kila mtu anajua vile nchi yetu iko na ukubwa wake, hatutasema hiyo, lakini hii document inasema ya kwamba inasema Kongo ni nchi kubwa sana, na sababu ambayo tunapigwa inatuma tupigwe na puissance anglo-saxon, maana yake Waamerika na Waingereza, kuongeza pia na Union Européenne, ni juu ya minerais zetu. Hiyo ndio sababu kubwa. Nitasoma hapa document inaandika troisième pays d'Afrique du point de vue grandeur avec ses 2 345 410 km² de superficie. La RDC ex-Zaïre regorge de potentialités et des immenses richesses minières qui intéressent les grandes puissances anglo-saxonnes pour leur future technologie. C'est en grande partie ces richesses pour le développement industriel qui occasionnent des différentes guerres et des crises économiques dans cet vaste territoire africain.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 29 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja tuingie kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukisema jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini pia atakuja kuelekea kwenye meza ya mazungumzo pale ambapo siku ya leo ndio siku ya mwisho ambayo alikuwa amepeanwa katika kanuni ambazo waliweza kuzisaini ya kuwa siku ya leo tarehe 29 ndio siku ya mwisho ambapo anafaa kuanza kuyatekeleza yote ambayo aliweza kukubaliana kati ya pande zote mbili kwenye prinsipe ambazo waliweza kuzisaini kati ya pande zote mbili. Yaani kwanza hapo kesho tarehe 30 ni lazima serikali ya Kongo ianze kutimiza yote ambayo imekubali, na kundi hili la wapiganaji wa M23 lianze kutimiza yote ambayo waliweza kukubaliana kwenye kanuni hizo ambazo waliweza kuzisaini. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja nikuombe utege masikio usikize maneno, ukweli wote, siri zote ambazo zimefichwa kwa muda mrefu sana zimekwisha kuwekwa wazi. Kiongozi huyo amekwisha kuweka siri zote wazi kuhusu ukweli wote wa vita hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kati ya nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, nchi ya Uganda na baadhi ya nchi ambazo zinapatikana kwenye bara la Ulaya na bara la Marekani. Tega masikio kwanza, alafu tukuje kuelekea kwenye mistari ya mapigano na kwenye meza ya mazungumzo, tukisikiza jinsi mambo ilivyo kwa sasa asubuhi na mapema siku ya leo. Leo siku ya nne ama leo ni Jumanne tarehe 29 mwezi wa Julai mwaka 2025. Karibu tena.
Wandugu wapenzi, Tunakuja na ile document sasa ambayo tulisema inaitwa La République Démocratique du Congo et les 4K. Hizo 4K maana yake K ya kwanza ni Laurent Désiré Kabila, kisha Professeur Julius Kambarage Nyerere, kisha General Paul Kagame, kisha Yoweri Kaguta Museveni. Depuis Kigali pour Kinshasa, maana yake mambo yote yalianzia Kigali kwenda Kinshasa. Basi tunaenda, kila mtu anajua vile nchi yetu iko na ukubwa wake, hatutasema hiyo, lakini hii document inasema ya kwamba inasema Kongo ni nchi kubwa sana, na sababu ambayo tunapigwa inatuma tupigwe na puissance anglo-saxon, maana yake Waamerika na Waingereza, kuongeza pia na Union Européenne, ni juu ya minerais zetu. Hiyo ndio sababu kubwa. Nitasoma hapa document inaandika troisième pays d'Afrique du point de vue grandeur avec ses 2 345 410 km de superficie, la RDC ex-Zaïre regorge de potentialités et des immenses richesses minières qui intéressent les grandes puissances anglo-saxonnes pour leur future technologie. C'est en grande partie ces richesses pour le développement industriel qui occasionnent des différentes guerres et des crises économiques dans cet vaste territoire africain. Shabaha ya vita, objectif de la guerre. Premier objectif, renverser le régime du dictateur Mobutu. Hatutasoma kitu, tunaenda. Mobutu alikuwa anapewa deux mandats. Mandat ya kwanza na CIA. Mandat ya kwanza, bloquer l'expansion de l'islam en Afrique centrale et orientale. En Afrique orientale et centrale. Manake Mobutu alikuwa anapewa mandat, uwezo wa kubloquer expansion ya Islam. Manake Islamu isiendelee huku kwetu. Muliona ona hivyo. Hata hiyo monument nani, msikiti wa Uvira umeleta makelele wakati ulijengwa, ile msikiti pale Kakungwe ambayo ilijengwa na Gaddafi. Juu ya nini hiyo mandat? Ni mandat Mobutu amepata kwa CIA. Tukisema CIA ni hiyo ni Marekani, Waingereza, Union Européenne yote. Sababu gani walimpea Mobutu hiyo mandat? Sababu waliona wakiacha Islamu iendelee, Islam ni puissance inaweza chukua, inaweza kuwa puissance na itaangusha puissance zao. Kwa hiyo Mobutu alikuwa na hiyo mandat mu Afrique orientale na Afrique centrale ya kubloquer Islam usiendelee. Mandat ya pili yenye alikuwa anapewa Mobutu, renverser le régime à tendance socialiste en Afrique. Bona, maana yake zile zote serikali ambazo zinatetelea watu, Mobutu anakuwa pale anatuma anapiga hata kudeta. Na ndio hii pouvoir yenye Mobutu alikuwa nayo yenye Paul Kagame amepewa na hawa watu. Taanza elewa hivyo. Tunaenda, hiyo ilikuwa objectif ya kwanza. Tunaenda, objectif ya kwanza ilikuwa kurenverser régime ya Mobutu. Objectif ya pili ilikuwa économie. Deuxième objectif ilikuwa économie, uchumi. Basi inaandikiwa hivyo: il paraît comme le plus important, les grandes puissances anglo-saxonnes, par l'entremise d'un pouvoir installé par elles-mêmes et dilué des Tutsi Banyamulenge rwandais, voulaient exploiter à leur guise les différents minerais du Zaïre. Manake hii point ya économie, hii shabaha ya pili ya vita, hii tunaongelea mambo ya songa mbele. Hii shabaha ya pili ya vita ambayo ilikuwa ni uchumi. Wanasema katika hii point ya uchumi, na ndio kama vile ngome kubwa sana ya hii vita, ya shabaha ya hii vita, ni puissance anglo-saxonne ziko intéressées sana na hii minerais tulianza kusema minerais stratégiques zenye ziko Congo, na baliona batie pouvoir yenye itakuwa na wageni mu mikono ya Watutsi Rwandais wanaoitwa Wanyamulenge. Hawa wakiwa kwenye madaraka, alafu hizi puissance anglo-saxonne wataexploiter mzuri hizo minerais za Congo. Unaona? Na hapa hapa ndio tumesemea tena nani Jean-Jacques Elakano ambaye yeye alikuwa anasema hao watu ni wa ndugu zetu. Wao wanafanya mambo yao na wazungu hawatuone kama sisi ni wandugu zao, lakini sisi Wabantu, sababu ndio akili zetu zinakuwaka hivyo, tunakuwa tunapenda kusemea waadui zetu, ndio hivi tunakuwaka, ndio udhaifu wetu. Basi shabaha ya pili ndio hiyo, na hapa wazungu wamejifunza tokea zamani, wakajifunza Mobutu ile wakati alikuwa ashakuwa mgonjwa, walisema nini? Hii document inaandika nini? Donc il fallait agir plus vite. Hapo wanasemea juu ya Mobutu. Il fallait agir, basema Mobutu était devenu le plus impopulaire de son peuple et le pays invivable.
Aussi, son cancer de prostate lui le précipitait vers la tombe. Donc, il fallait agir plus vite pour qu'il ne laisse pas le pouvoir à ses généraux devenus plus corrompus que leur maître. Manake ile wakati walijifunza Mobutu mzuri, wakaona kansa yake itamwele, atakufa tu, sababu waliuliza waganga, waganga wakamwambia Mobutu na plus que 2 ans à vivre. Alafu wao wakafanya nini? Wakakaa pale wakasema inapaswa kuaccélérer mambo kusudi asikuje hacha madaraka kwa généraux wake ambao walikuwa corrompus kuzidia Mobutu mwenyewe. Ndio kama hivi tuko tuna vivre huku kwetu kunyumba. Manake hii vita hakuna, najua maana tunawaambiaka ni continuité ya AFDL, hakuna tofauti na ile yenyewe ilikuja mbele. Unaona, walijifunza Mobutu, wakaona Mobutu kama alikuwa na 60, 64 généraux, inapaswa kufanya mbio asikuje kuacha madaraka kwa wagénéraux wake ambao wagénéraux ndio walikuwa corrompus kuzidia mwalimu wao. Ndio kama hao wagénéraux wenyewe tuko nao huku kwetu leo, corrompus kuzidia hata rais mwenyewe, sababu tunasema rais pia atusaidie lolote, lakini bagénéraux ndio bako corrompus kuzidia kila kitu. Sasa basi ndio hivyo, hiyo ndio ilikuwa objectif ya pili, ilikuwa économie. Tunaenda troisième objectif. Objectif ya tatu ilikuwa démantèlement des camps de réfugiés burundais et rwandais. Manake wakati AFDL ilikuja Congo, ilikuwa na shabaha ya tatu, kuvunja kambi zote, kuua, kuvunja kambi zote za wakimbizi Wanyarwanda na Warundi Wahutu zenye zilikuwa mashariki mwa Congo. Tunaenda hapa, tutasoma, tunaenda hapa. On devait tuer le maximum possible de réfugiés et faire rentrer le reste par force. Entre-temps, Sadako Ogata du HCR, Sadako Ogata ndio alikuwa sijui secrétaire général wa Nations Unies mwi wakati wa HCR. Entre-temps, Sadako Ogata du HCR se plaignait que les dépenses pour les réfugiés étaient devenues insupportables. Les plans de massacrer les réfugiés Hutus étaient international. Tunasikia eti plan ya kumassacrer ba réfugiés Hutu ilikuwa international. Na ndio hivi tuko tunauawa huko. Tunauawa mamilliers, lakini Nations Unies haiwezi sema kitu. So kwa hiyo ndugu wapenzi, tuanze kuelewa ni nini tunacho plan ambazo zinapangwa kwa ajili yetu. Haya yote yenyewe tunaona kule si kwamba ni yanafika tu burebure, ni vitu vimeikaliwa chini miaka, vimepangiliwa. Donc les plans de massacrer les réfugiés Hutu étaient international. Unaona, ni kusema ni Nations Unies ndio imepanga hiyo yote, hata hao Watusi watuue wao hawatacondamner kitu. Muko mnaona sisi nyinyi peke wa ndugu wapenzi, na kama tumefika kutoa hii document ni sababu tumeona distraction kwa wakongomani ziko mingi sana. Tunaendelea. En effet, en avril 1995, et plus de 8000 Hutus rwandais du camp de déplacés à Kibeho furent tués par les FPR, Force Patriotique Rwandaise. 8000 Hutu benye balikuwa mu camp ya Kibeho baliuawa. En 1995, l'armée burundaise, sous la couverture du lieutenant-colonel Asencio Twagiramungu, détruit les camps de réfugiés Hutus rwandais à Ngozi, précisément dans la commune Gashikanwa. Les Américains exhortent les FPR à faire de même à l'est de la RDC et en Tanzanie parce que les réfugiés commencent à peser lourd sur le budget américain. Eti hivyo hivyo Baamerike bakaomba ile Force Patriotique Rwandaise benye baliingia kwetu wakati ya Songa Mbele bafanye hivyo hivyo mashariki ya Kongo, bauwe. Unaona, bauwe. Sababu gani? Sababu gani bauwe? Bauwe wakimbizi, sababu bakimbizi banaanza kuwa, budget ya bakimbizi inaanza kuwa kubwa. Unaona, inaanza kuwa kubwa kwa Baamerika, kwa hiyo inapaswa bapunguze, bauwe bakimbizi. Na ndio maana tumeona camp ya Mugunga yenye ilikuwa à l'est, yenye ilikuwa na 700,000 réfugiés rwandais ilikuwa massacrée wakati AFDL imeingia, wakamassacrer hiyo. Donc tuelewe kama plan ya kumassacrer Bahutu iko, c'est un plan international. Na kama hatujaelewa hivi, wandugu wapenzi, manake hatuko watu. Tunaenda le 17 septembre 1996, le congressman américain Harry Johnson déclare dans une conférence à Kigali. Huyo congressman alisema ya kwamba Harry Johnson akasema wakati alikuwa Kigali ya kwamba watarudisha wakimbizi na wengine wote wale wenye waue wakimbizi na wengine wote watarudishwa, watatumia Rwanda wala Burundi iwe nachunga wakimbizi kuingia kwa manake. Hapa tu walipenda kuongea kuhusu, wanaandika Mkiingereza, hatutasoma hiyo. Basi tunaenda en 1996, Nyerere fait de même en Tanzanie. Eti hivyo hivyo Nyerere, sababu tueleweshe mzuri ya kwamba Nyerere alikuwa Mtusi kutoka Rwanda. Nyerere fait de même en Tanzanie. L'armée tanzanienne fait rentrer de force les réfugiés Hutus rwandais du district de Ngara. Ils seront massacrés par milliers par l'APR. D'autres se suicideront noyés dans les rivières ou d'autres vont mourir perdus et dévorés par les fauves dans les parcs tanzaniens. Les HCR ne sortira même pas des communiqués pour condamner les massacres qui seront infligés aux réfugiés dans la suite. Eti HCR hapana hata kutoa ripoti ya wakimbizi ambao waliuawa. Hiyo yote sababu ya nini? Sababu ni Wabantu, ni Wahutu. Basi tunaelewa hiyo, wandugu wapenzi, na ndio sababu hakuna budi, kama uko mtu wa akili hauwezi soutenir hata saa moja hawa Watutsi. Basi quatrième objectif, sécurité. Hapa wanaandika hivi: les trio Tutsi, Watutsi hao, qui dirige le Burundi, Buyoya mwiyo wakati, Rwanda Kagame et Uganda Museveni. Tusikie hapa prétexte et prétexte encore que les rébellions qui déstabilisent leur pays ont leur base arrière au Zaïre. Ilikuwa Zaire mwiyo wakati. Il fallait donc s'assurer de la sécurité aux frontières. Tunasikia hiyo objectif ya ine, sécurité. Na ndio hii wanasema Buyoya mwiyo wakati, Rwanda Kagame na Museveni, mawazo yao na mafikiri yao kwa sasa ni kwamba kama nchi zao zina matatizo, waasi wako Kongo, wako katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo inapaswa wao waingie Kongo ili wachunge mipaka yao. Unaona hiyo mambo, na ndio hii mambo tunaishi kwa sasa. Ndio hii serikali inakubali Waganda wanaingia, ndio hii Wanyarwanda wanaingia, eh? Tunaona wandugu wapenzi, sisi tunafikiria wanakuja kutusaidia. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Basi tunaenda cinquième objectif, Empire Hima. Empire Hima. Hapa wanaandika hivi: dans cette logique très ancienne, aseme hii ni mawazo ya zamani sana, voir les plans de colonisation Tutsi au Kivu conçus le 16 août 1962 par les réfugiés Tutsi rwandais. C'est donc dans la grande logique de l'ex-empereur Haïlé Sélassié d'Éthiopie qui, en 1962, avait créé les ITP, International Tutsi Power. Tunaenda hapa. Manake objectif ya tano ya hivi vita ni Empire Hima, kuunda Empire Hima. Wanasema hapa hii mawazo ni mawazo ya zamani sana, na kuna kitabu kingine kinachoitwa Le Plan de Colonisation Tutsi au Kivu, na ndio maana niliwaambia plan ya pili hapa. Kama Wanyarwanda hawakukamata Kongo mzima, wataappliquer ile plan ya pili ambayo inasemwa mu hii kitabu. Hii kitabu inaitwa kitabu gani? Plan de Colonisation Tutsi au Kivu ni kitabu kilichoandikwa na Wanyarwanda wakimbizi wa Tutsi. Hii kitabu walipublier le 16 août 1962, ndio alipublier hii kitabu hii. Unaona hawa Watusi. Na hii mawazo inatoka wapi? Inatoka nani? Walichukua hii mawazo kutoka kwa Empereur Haile Selassie wa Ethiopie, ambaye alikuwa anaunda hii parti politique yake inaitwa ITP, International Tutsi Power. Maana yake tuisha fasiria hii International Tutsi Power ni parti politique ya Empereur Haile Selassie, na ndio mawazo haya ya Watusi ya kwamba popote Watusi walipo wamiliki wa Hutu. Basi hiyo ni hivyo. Tunaenda l'ex-sous-secrétaire d'État adjoint américain Herman Cohen a prédit, Herman Cohen alisema hivi, qu'il se formerait bientôt un empire Hima sous le nom de la République du Kilimandjaro avec comme capitale Arusha. C'est pourquoi on en fait un centre international de paix, de négociation TPIR. Herman Cohen alisemaje? Herman Cohen, kila watu wengi wanamsikia ya kwamba kwa wakati za usoni hii empire Hima itaenea na capitale yake itakuwa Arusha. Na ndio maana wandugu wapenzi, mnasikiaka kama kuko manégociation twende Arusha, kama kuko nini twende Arusha. TPIR, Tribunal Penal International sur le Rwanda, iko Arusha. Manake Arusha ndio wanaandaa kuwa capitale ya Empire Hima. Tukumbuke wandugu wapenzi, Empire Hima inafika mpaka Tanzania. Ile unaitaka bua bale baha wanataka baha. Kwa kabila moja yenye iko Makigoma huko sijui wapi bua. Manake bua, Buavu, bua ni kule Tanzania, Buavu ni Bukavu hiyo. Ah, wote ni watu kama Watusi Watusi, Bahavu. Unaona? Empire Hima inafika mpaka kule. Herman Cohen alisema hivyo. Basi tunaenda, les Américains, les Anglais ont alors confié la mission à leur vaillant bouc Kagame et Museveni. Buyoya doit intervenir car l'entreprise exige le passage des troupes par le Burundi. C'est le travail des stratégies qui commence. Eti ba Américains na ba Anglais ndio bakakamata mambo yote wakatia mu mikono ya Kagame na Museveni. Buyoya yeye kwa ile wakati alikuwa kama vile mtu tu wa kusafirisha vitu, kutumia nchi yake kwa kusafirisha, hakukuwa impliqué sana mwi mambo.
Na ndio maana tunashindwa kuelewa kwa nini serikali yetu haione kama Uganda iko impliquée mwa hii maneno, haioni hivyo kwa nini? Basi tunaenda tusikie sasa ma stratégie hapa. Stratégie ya kwanza, stratégie 1, entraîner militairement les Banyamulenge et les inciter à faire des réclamations auprès du pouvoir de Kinshasa pour légitimer d'abord cette guerre. Hiyo ndio ma stratégie tunataka enda kuvita songa mbele. Maanake Wanyarwanda wakaanza toka kwetu kwenda Mauganda kujifunza kijeshi na Rwanda. Na kuanza sema tutapigana, tuko tunapigania uraia. Unaona, na ndio maana ile vita ilikuwa nasema vita songa mbele. Waasi wa Kinyamulenge wanaopigania uraia. Unaona? Kwa hii yote ilikuwa ni vitu yenye kupangwa. Nani stratégie de ma stratégie zao. Il reste à choisir, tuende, il reste à choisir l'homme qui sera le chef de guerre. Museveni Kaguta travaille avec Kambarage Nyerere pour porter leur choix sur Laurent Désiré Kabila à Dar es Salaam au détriment de son confrère le professeur Ernest Wamba dia Wamba qui Wamba dia Wamba.